Wapendwa wana wa Mungu, niwakaribishe tena kwa mfululizo wa tafakari zetu tunazowaleteni kila mara. Leo tunatafanya tafakari hii tukiangalia Dominika ya tatu ya Majilio. Dominika ya tatu ya Majilio inaitwa Jumapili au Dominika ya Kufurahi. Kwa nini inaitwa Dominika ya Kufurahi au Dominika ambayo tunapashwa kuwa na furaha? Ukiangalia kadiri ya mapokeo, tunaambiwa kwamba hii Jumapili inaitwa Jumapili ya Kufurahi au kwa Kilatini Gaudete Sunday, kwa sababu Jumapili hii hasa masomo yanaleta ujumbe wa furaha na matumaini katika kipindi hiki cha Majilio, ambacho mara nyingi kama tunavyojua Majilio mara nyingi hujulikana kama wakati kufanya toba na maandalizi ya ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo, hasa ule ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo atakapokuja, ambapo hatujui ni lini, lakini vile vile tukikumbuka kwa adhama kabisa ule ujio wa kwanza wa Bwana wetu Yesu Kristo alipozaliwa pale Bethlehem. Kimsingi tumesema inaitwa kwa Kilatini Gaudete au furahi. Hili neno Gaudete ni neno la Kilatini ambalo linaimaanisha furahini, likiwa kimsingi ni neno la kwanza la wimbo wa mwanzo kabisa tunapoanza misa hii Jumapili ya tatu ya Majilio. Na hili neno furahini linatoka kabisa, huu wimbo wa mwanzo unatoka katika barua ya Mtume Paulo kwa Filipi sura ya 4 mstari wa 4 mpaka wa 5. Anasema sana, ukisoma kitabu cha Wafilipi anasema kwamba furahini katika Bwana siku zote, tena anasema furahini, upole wenu na ujulikane kwa watu wote, Bwana yu karibu. Kwa naona tunafurahi, Bwana yu karibu. Na kimsingi ukiangalia hii Jumapili ya tatu ya Majilio ni kama iko katikati ya kipindi cha Majilio. Ukiangalia siku zilizobaki kufikia Krismasi tarehe 25 na tulikotoka, basi ni karibia katikati. Kwa ni kama ujumbe unatupa matumaini, tunafurahi kwa sababu Bwana yu karibu. Lakini vile vile ukiangalia kwa mfano hata ile taji la Majilio lenye mshumaa minne, ambapo kila mshumaa mshumaa wa kwanza unawashwa Jumapili ya kwanza ya Majilio, wa pili Jumapili ya pili ya Majilio, mshumaa wa tatu unawashwa Jumapili ya tatu ya Majilio, na wa nne yote sasa ni wazi na inawaka Jumapili ya nne ya Majilio. Ukiangalia hata ule mshumaa wa Jumapili ya tatu ya Majilio huwa unakuwa na rangi ya waridi ambayo ni mchanganyiko wa zambarau, ambayo kimsingi zambarau ni rangi ya toba, alafu na nyeupe ambayo ni rangi ya furaha. Hiyo waridi au kama rose nataka kama nyeupe si nyeupe, kumbe ni mchanganyiko wa zambarau pamoja na nyeupe, zambarau toba na nyeupe ambayo ni furaha. Unaona, kumbe kina hiki huu mshumaa hutumika kuashiria furaha katikati ya kipindi cha Majilio. Ndio maana huu mshumaa wa Jumapili ya tatu ya Majilio unakuwa ni rangi ya waridi. Lakini kitu kingine, tunafurahi, tunapaswa kuwa na furaha na matumaini kwa sababu Jumapili hii ya tatu ya Majilio inahimiza waamini kufurahi kwa sababu ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo uko karibu. Na ndiyo maana hata muziki wa misa na masomo siku hiyo pia yanasisitizia furaha na matumaini yanayoletwa na ujio wa mkombozi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Masomo yanayotuongoza kwa siku ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Sefania. Nabii Sefania ambaye huyu aliishi Agano la Kale. Linasema hivi: Imba, e binti Sayuni, piga kelele, e Israeli, furahi na kushangilia kwa moyo wako wote, e binti Yerusalemu. Bwana ameziondoa hukumu zako, amemtupa nje adui yako. Kwanza tuachie hapo. Unaona somo linaanza, imba e binti Sayuni, piga kelele, e Israeli, furahi na kushangilia kwa moyo wako wote, e binti Yerusalemu. Wakati Nabii Sefania anatoa ujumbe huu, kipindi hicho Waisraeli walikuwa na kabiliwa na wakati mgumu kimaisha. Kwanza kisiasa walikuwa natawaliwa, lakini sio mtumwani, wako nyumbani kwao, lakini mataifa mengine ya nje yametawala. Aya, wakati huo wale makuhani, wafalme, hata baadhi ya manabii walikuwa wamekuwa basi hawafanyi kazi yao vizuri sana. Walikuwa hawafanyi kazi, walikuwa wamesahau majukumu yao. Hata mambo ya ibada walikuwa kabisa wako chini kabisa. Sasa katika hali hiyo, Mungu anakasirika, anamtuma nabii Sefania aende akawapatie ujumbe wa kufanya toba. Na ndiyo maana ukisoma kitabu cha Sefania sehemu kubwa, kitabu hicho ni kidogo tu, kina sura tatu tu, utaona kwamba Sefania anaanza kwa maneno yenye ukali. Mfano, sura ya kwanza ya Sefania mstari wa pili unasema hivi: Bwana asema, nitafagia kila kitu kutoka kwenye uso wa dunia. Nitafagilia mbali watu na wanyama, nitafagilia mbali ndege wa angani na samaki wa baharini. Wafanyao maovu watapata tu kokoto, nami nitamkatilia mbali mwanadamu atoke katika dunia, asema Bwana. Nitaiadhibu Yuda na wote wakao Yerusalemu. Kutoka mahali hapa nitakatilia mbali kila mabaki ya Baali. Mabaki ya Baali. Baali alikuwa ni mungu ambaye walikuwa na mwabudu. Baada ya kumwabudu Yahwe, Mungu wao mmoja aliyewakomboa, ambaye amewakuwa nao katika safari zao zote, walikuwa wameshakimbilia kuabudu sanamu. Ndiyo maana Mungu anakasirika kwa kinywa cha nabii huyu Sefania anasema hata wanaoabudu Baali wote atawafutilia mbali. Majina ya wapagani na makuhani waabuduo sanamu, wale ambao sujudu juu ya mapaa kuabudu jeshi la vitu vya angani, walikuwa na abudu mara manyota na kadhalika. Vitu hivyo vilimkasirisha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kidini walikuwa na abudu miungu, kisiasa wale wafalme wako rushwa, hawafanyi kazi yao. Sasa ndio huyu nabii Sefania anatumwa kukemea hayo yote. Kwa hiyo sasa tujiulize, kitabu hiki ukiangalia sehemu kubwa ni makemeo, lakini sasa tunaona ghafla sasa ujumbe wa nabii Sefania unabadilika. Anawaambia sasa hao Waisraeli kwamba Mungu amegairi hata waadhibu tena, kwa hiyo wafurahi. Sasa kufurahi kitu gani? Si kwamba wafurahi kwamba vitu hivyo vipo, hapana. Wafurahi kwamba sasa mambo hayo ya kukatisha tamaa, kuabudu miungu wengine, viongozi wa kisiasa kutotimiza wajibu wao, viongozi wa kidini kutotimiza wajibu wao, mambo hayo yataisha. Kwa ndio maana nawapa matumaini. Sasa ujumbe huu wa nabii Sefania unatoa ujumbe gani kwangu mimi na wewe katika ulimwengu tunaokuwa nao sasa? Ukiangalia kwa undani hali iliyokuwepo kwenye ufalme wa Yuda na ufalme wa Israeli, Yerusalemu, vitu hivyo vibaya nilivyovitaja ambavyo nabii Sefania alikuwa anavikemea, Bado vipo katika nchi zetu. Nchi zetu nyingi rushwa. Kimsingi sidhani kama kuna nchi ambayo haina rushwa hapa ulimwenguni. Sema tu viwango vinazidiana. Ila nadhani nchi za Kiafrika rushwa ni nyingi mno. Nikijaribu kuangalia Tanzania, rushwa ipo. Nadhani hakuna mtu atakayesema kwamba Tanzania hakuna rushwa. Tunayo. Viongozi wa kisiasa katika nchi zetu ni kwa kiasi gani wanatimiza wajibu wao? Na hao viongozi wa kisiasa si kwamba hawana dini. Wapo Wakristo viongozi wa kisiasa, wapo Waislamu viongozi wa kisiasa na dini nyingine. Lakini kwa nini iwepo rushwa? Aya, kama ni viongozi ndio wanapokea rushwa, lakini wanaotoa rushwa wao je? Maana mpokea rushwa na mtoa rushwa wote wana makosa. Sisi Wakristo wenyewe ndio tunatoa rushwa. Kimsingi tungelikataa kutoa rushwa, wale watoa rushwa wasingeweza kupata kitu. Hapo ni kwa upande wa kisiasa. Lakini upande wa kidini, wale Wayahudi wakati wa Sefania walikuwa wanaabudu hiyo miungu mingine, Baal ya kipagani. Sasa hivi tuseme kwamba basi watu wengi aidha ni Wakristo, wengine labda ni Waislamu, wana dini. Okay? Lakini ni kwa kiasi gani tunaishikilia vizuri hiyo imani yetu? Kwa mfano tukibaki kwenye kuabudu hii miungu wengine, unajua tunaposema kwamba kuabudu miungu wengine ni dhambi, watu wengi wanaposikia kuabudu miungu mingine wanafikiri labda ni kwenda kwa waganga wa kienyeji kupiga ramli na nini. Hicho ni kikundi kimoja cha watu wanaoenda katika mfumo huo wa kuabudu sanamu, kutoa sadaka kwa sanamu, kupiga ramli, kwenda kwa waganga wa kienyeji. Huko ni kuabudu miungu, sawa, ni upande mmoja. Lakini twende upande mwingine. Kuna watu wanaabudu vitu au watu na wanavifanya hivyo vitu au watu kama mungu wao. Mfano, kuna mtu unaweza ukakuta unamwambia kwamba au anakuambia kwamba mimi bwana nina kama mwezi sijasali hata kufika kanisani. Kwa nini hujasali? Shughuli ni nyingi mno, yaani naanza kazi asubuhi, hata sijui usiku nafanya kazi. Sasa maana yake sasa hiyo kazi yako unayodai uko na shughuli nyingi unaifanya, hiyo kazi ndio imegeuka kuwa mungu wako. Kwa mfano ukiugua utaweza kwenda kazini? Na kwa nini usubiri uugue? Kwa hiyo unaposema hivyo hujakaa na kujitafakari na kuona kwamba Mungu wangu ndiye anachukua nafasi ya kwanza katika maisha. Huwa kuna kitu, neno moja linaitwa joy. J O Y. J ni Jesus, O others, Y ni yourself. Kwa Kiswahili J ni Yesu, O others maana yake wengine, Y yourself ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo kinachoanza ni Yesu, anafuata wengine, halafu unafuata wewe mwenyewe. Sasa kuna watu wengine wanageuza, anaanza mimi mwenyewe kujijali, anafuata watu wengine, halafu Mungu anamweka mwishoni. Huko ndiko kuabudu miungu. Unaweza tukatoa mfano mwingine tena ambao ni rahisi zaidi. Unaweza kwa mfano kwenye familia, hasa familia ambazo unakuta zina familia zenye mali mali kidogo na nini, mtoto akiomba, mimi baba nataka niende shule sio ya English medium, ataenda. Christmas inakuja, mimi nataka ninunue kibaiskeli, mzazi atakinunua. Mtoto akisema mimi sitaki kula chakula hiki, nimechoka, atakinunua. Yaani wazazi wanamtii huyo mtoto kwa kila kitu. Lakini waulize hao wazazi ni kwa kiasi gani wanamtii Mwenyezi Mungu. Yaani mtoto wao, watoto wao ni kama wanawaabudu badala ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunaposema kuabudu miungu mingine, unaweza ukajikuta Wote au asilimia kubwa tunaabudu miungu mingine. Watu wengine fedha. Fedha. Kuna mtu mwingine inaweza ikawa Jumapili ile misa sijui imechelewa kidogo, watu wanalalamika, wanaangalia kwenye saa, muda umekuwa mrefu sana. Na sasa hivi tumeathirika sana kwa sababu ya nchi za magharibi, Ulaya na Marekani. Unakuta mtu anakuambia bwana, mahubiri Jumapili yasizidi dakika 8, dakika 10. Kwa nini yawe mafupi? Unakuwa unaenda wapi? Mbona watu wanapokuwa wanaangalia mipira, sijui kombe la Afrika, sijui Simba anacheza na Yanga, tena Simba ikiwa inacheza na Yanga watani wa jadi, watu wanaweza kuangalia kipindi cha kwanza dakika 45, kipindi cha pili dakika 45, wanaongeza nusu saa ya nyongeza kama shindano fulani, labda na penalty. Inaweza ikaenda mpira ukaenda hata masaa mpaka mawili. Watu wapo wametulia. Lakini kanisani mpeleke huyo mtu, mwambie kaa kimya kanisani mbele ya Yesu wa Ekaristi kwa dakika 15. Kwanza utasikia miguu kwenye sakafu chwa chwa chwa. Mambo ya kimungu tunayaweka pembeni. Tuendelee kujitafakari tunapofurahi katika Bwana. Jumapili ya tatu ya Majilio hii itukumbushe wajibu wetu wa kumwabudu Mungu. Nimechukua tu mfano mmoja tunachojifunza hapa kwenye somo hili la Sefania. Lakini cha pili, Nabii Sefania anasema wafurahi kwa sababu wale watu Israeli yale magumu yaliyokuwa yatakuwepo yataondoka, Bwana atayaondoa. Inataka kutoa ujumbe mmoja fulani. Unajua huwa kuna msemo watu wanasema hivi, unajua bwana, haya yana mwisho bwana, wewe vumilia haya mateso, si yatakwisha. Hapa duniani hakuna kitu ambacho hakina mwisho. Okay, ni kweli. Lakini Sefania anachotaka kusema ni kwamba kama kuna hali ambayo si nzuri, kama nilivyotoa mfano rushwa, au kama kuna mara ambapo hakuna haki, tusiwaambie kwamba basi mambo hayo yataisha, tukaambia waamini wetu, watu wetu. Hapana. Inabidi mimi na wewe tufanye kazi kuiondoa hali hiyo, alafu ndio watu sasa wafurahi. Na hiyo ndio kazi ya Yesu aliyokuja kuifanya. Alipokuwa anatangaza ujumbe wake, wanasema manifesto yake au ilani yake ya kidini, kwenye Luka ile sura ya 4 anakuja anasema Yesu kwamba nimekuja kuwatangazia watu habari njema, wafungwa wafunguliwe, vipofu wapate kuona, viwete wapate kutembea na kadhalika. Wanasema ndio ilikuwa ni ilani ya Yesu, ni manifesto ya Yesu. Kwa sasa na sisi tuchukue ujumbe, mission ya Yesu iwe ya kwetu. Mara ambapo tunaona kuna watu wananyanyaswa, tuingie pale tuitoe ile hali. Mnakumbuka miaka ya 70 na 80 Amerika ya Kusini kulikuwa na madikteta wengi wa kijeshi. Wakristo wakakaa chini wakasema, sasa hivi Mungu anasema nini katika hali yetu ya kunyanyaswa hivi na kadhalika na udikteta hivi, mapinduzi kila siku? Wakasema tutumie neno la Mungu. Kwa hiyo walipokuwa wanasema kifungu cha Biblia, alafu wanaanza kujiuliza hiki kifungu kinasema nini kwetu katika hali yetu ya kutawaliwa hivi na kunyanyaswa hivi. Mnakumbuka kipindi cha liberation theology au teolojia ya ukombozi. Na kimsingi na jumuiya ndogo ndogo zilianzia kule Amerika ya Kusini. Kwa watu wakawa wanakaa vikundi, wanasoma neno la Mungu na wanajiuliza sasa ujumbe huu unatufaa nini sisi leo kama watu wa nchi hii? Okay, na ndio maana walikuwa wanapenda kwa mfano kile kifungu cha kitabu cha Kutoka sura ya 14, Waisraeli wanapokombolewa kutoka utumwani. Kuna wao wanataka watolewe watoke utumwani. Kwa hiyo nchi unayokuwepo wewe, kijiji unachokuwapo wewe, mji unapokuwepo wewe, mara unapofanya kazi, hebu jiangalie mazingira yako. Kuna hali ambayo si nzuri, kuna watu wanaonyanyaswa, kuna watu ambao wanapewa mishahara kidogo, kuna watu ambao haki zao zimechukuliwa. Kuna mtu labda bibi kizee amechukuliwa kiwanja chake, ardhi yake na kadhalika na kadhalika. Na hivyo tulifanyie kazi.
Na hasa tunapoelekea uchaguzi Tanzania mwakani na nchi zingine ambapo pengine hufanyika uchaguzi, ninyi mnaotegemea kugombea uchaguzi na ninyi mlioko madarakani, mwe watu wa hofu ya Mungu, watu wa kuwaletea habari njema ya nataka kuwa mbunge wenu, kuwatoa katika hali hii. Mna magonjwa, nitapambana bungeni tujenge hospitali nzuri, na kweli unafanya hivyo. Lakini ile ya kutoa ahadi alafu haitekelezeki, kama wewe ni Mkristo, ni kitu kibaya. Somo la pili na lenyewe ni dhamira hiyo ya kufurahi, ambayo inatoka barua ya Mtume Paulo kwa Filipi sura ya 4 aya 4 mpaka ya 7. Sasa huu ni ujumbe wa kufurahi, lakini Paulo wakati anaandika barua yake kwa Filipi aliandika kimsingi akiwa kifungoni. Kwa hiyo tungelitegemea aandike kwa huzuni, mimi nimefungwa huku nini na nini, lakini hapana, anasema furahini. Paulo anasema hivi, ndugu zangu, furahini katika Bwana siku zote. Tena anasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu. Na ukikumbuka kwamba wakati akina Paulo wanaandika barua hizi, watu walikuwa wanategemea ujio wa pili, yani uwepo kabisa kabisa, tena siku za karibuni. Unaona, anaendelea, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba. Kwa hiyo tuwe watu wa kufurahi, tuwe watu wa matumaini, Bwana yu karibu. Somo la Injili linamwongelea Yohane Mbatizaji, linatoka Luka sura ya 3 aya ya 10 mpaka ya 18. Nitachukua mistari michache tu ya mwanzo, sitalisoma lote, ni kuombe upate nafasi ulisome. Luka sura ya 3 aya ya 10 mpaka ya 18. Siku ile makutano wakamuuliza Yohane Mbatizaji, tufanye nini basi? Yaani hapo Yohane Mbatizaji alikuwa anabatiza ubatizo wa toba. Watu wanafanya toba, wanabatizwa. Sasa watu wanasema sasa tufanye nini zaidi sasa? Sasa natoa majibu. Akawajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu. Ni alama ya upendo kwamba tuwajali wengine, ndiyo toba. Sio unatubu unaungama lakini huwajali wengine. Anaendelea, na mwenye vyakula na afanye hivyo hivyo. Tunaalikwa tunachokuwa nacho tuwashirikishe wengine. Hapa kuna watu dunia hii, kuna watu ambao hawana kitu, lakini kuna watu ambao kila siku wanatupa vyakula. Shida kweli. Watoza ushuru nao wakaja kubatizwa, wakamuuliza, Mwalimu, tufanye nini? Akawaambia, msitoze kitu zaidi kuliko mlivyoamriwa. Maana watoza ushuru alikuwa anatoza ushuru, lakini ana kucha kwake. Sasa kwa vile umefanya toba, toa kodi iliyo kamili. Haya, askari nao wakamuuliza wakisema, sisi nasi tufanye nini? Akawaambia, msidhulumu mtu. Kumbe wakati ule maskari walikuwa wanadhulumu watu. Wala msimshtaki kwa uongo, tena mtosheke na mshahara wenu. Sasa hapa kama ni maaskari, sijui mapolisi, sijui wanajeshi, yani maana yake watimize wajibu wao vizuri, wasimdhulumu mtu. Lakini hii inataka kuja kwa kila mmoja. Unapofanya kazi kama ni mwalimu, unaalikwa kufundisha kwa vizuri tu, timiza wajibu wako, wafundishe vijana wako vizuri, wanafunzi wako. Kama ni mfanya biashara, usipandishe bei kwa kumwona mtu amekuja, huyu nimpandishie bei. Kama kitu ni 10,000 iwe 10,000. Usipende faida kubwa, au unaona huyu ngoja nimwibie kwa sababu labda simfahamu, anatoka mbali. Huyo ni Yohane Mbatizaji. Haya, sasa unaona ujumbe huu unaoletwa, Yohane Mbatizaji kimsingi anatufundisha wote tuwe na mwenendo mwema. Lakini maneno ya mwisho Yohane Mbatizaji anasema juu ya Yesu. Anasema kwamba kweli mimi nawabatiza kwa maji, lakini anakuja mtu mwenye nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuzilegeza gidamu ya viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Yohane Mbatizaji alikuwa anabatiza kwa maji, Yesu anabatiza kwa Roho Mtakatifu na moto, ambaye pepeo lake li mkononi mwake, naye atasafisha sana uwanda wake na kuikusanya ghalani mwake ngano, bali makapi atayateketeza kwa moto usiozimika. Basi kwa maonyo mengine mengi aliwahubiria watu. Yohane Mbatizaji, unajua, alikuwa nabii wa kweli kweli. Kama ni koleo analiita koleo, kama ni kijiko analiita kijiko. Alikuwa hapepesi macho. Watu watubu, watu wamrudie Mwenyezi Mungu, watu watende mema. Ndugu zangu, tuendelee kufurahi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Bwana yu karibu. Tuombeane, tusaidiane, tupeane moyo, tuwasaidie wenye shida. Yesu anakupenda. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa mahitaji ya vifaa mbalimbali vya shule za msingi na sekondari kama vile daftari, kalamu, vitabu vya mitaala mpya ya sayansi, biashara na sanaa, kamusi za Kiswahili na Kiingereza, vitabu vya riwaya, fasihi na tamthilia, bila kusahau vitabu maalum kwa ajili ya watoto wadogo kujifunzia. Sehemu pekee unaweza kutimiza mahitaji haya kwa mara moja ni duka lako kongwe manispaa ya Tabora, TMP Bookshop. Duka linafunguliwa Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 2:30 asubuhi hadi saa 7 kamili mchana na kisha saa 8:30 mchana hadi saa 11 kamili jioni kwa siku za kazi. Jumamosi milango ipo wazi kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 7 kamili mchana na kisha saa 8:30 hadi saa 11 kamili jioni. Tupo karibu na kiwanja cha Chipkizi mkabala na zamani ilipokuwa Diamond Talks. Usiwaze wala kuumiza kichwa. TMP Bookshop sisi ni wakongwe katika uuzaji wa vifaa vya mashuleni kwa bei nafuu kabisa kuliko wote mkoani Tabora. Aidha, dukani kwetu utapata machapisho na vitabu kede kede vya dini ikiwa ni pamoja na Biblia, Misale, rejista ya kipaimara, komunio, mazishi, ndoa, ubatizo na vingine vingi kulingana na hitaji lako. Tumejitosheleza. Kumbuka, TMP Bookshop tulianza, tunaendelea na tunaongoza katika uuzaji wa vifaa mbalimbali vya shule za msingi, sekondari na vya dini mbalimbali hapa mkoani Tabora. Kwa taarifa zaidi, wasiliana na Sister Zawadi kwa simu namba 0754039465.